Ni vitendo halisi, tusije tukafanya tukiwa majumbani. Private Sweetbert Ebernego Nicodemus amelalia vigae vya chupa na amewekewa tofali tatu kwenye kifua chake na zinavunjwa kwa nyundo.
Mtazamaji, hiyo ni kali kweli kweli.
Hao ndio makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Tuone sasa. Mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC1, mnajionea wenyewe hali halisi ya makamando hao wakionyesha umahiri, ujuzi, ustadi wa hali ya juu kutokana na vitendo mbalimbali ambavyo wanaweza kukabiliana navyo kwa hali yoyote wakikutana na maadui. Tumeona komando pale amelala wakati amevua shati lake na chini yake kulikuwa na vigae ya machupa tena makubwa makubwa, na akaekewa matofali juu ya kifua chake. Na
Private Edwin Stephen Chihanga yeye anapigwa na nondo yenye milimita 10 na milimita 16.
nondo sasa hiyo. Kila tukio linamshinda mwenzio, mtazamaji. Sijui ueleze vipi, lakini wewe mwenyewe ni shuhuda ya haya yote haya. Ilianza na mbao katika mwili wa mtu zikakatikia, lakini sasa ni nondo. Mshereheshaji hapa amesema kwamba nondo si kitu cha kawaida, kwamba lazima kipelekwe katika mashine au kutumia vitu maalum vya kukatia, lakini ajabu kwamba inapindwa katika mwili wa mtu na mtu bado yuko katika furaha tena, na sehemu zote ikiwemo mikononi, miguuni, hata habari hapati. Naam, sasa tukio jingine na tuangalie, nondo imewekwa sawa sawa kwenye ardhi, imesimama, imeshikiliwa hapo. Tuone sasa inakuwaje. Makomando wako tayari, wamejipanga kweli kweli, mwendo kasi kuonyesha ustadi wao, umahiri wao katika kazi zao. Hawa watu sio wa masihara kabisa, sio watu wa kuchezea kabisa kabisa kabisa. Suruali imepandishwa juu pale, nondo imesimama, anaipinda kwa kutumia ile sehemu yake ambayo iko wazi. Nondo tayari imeshapindika wakati ilikuwa imesimama sawa sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, huo ni mguu wa binadamu wa kawaida, lakini ambaye amepata mafunzo maalum.
Huwezi ukaamini vitu vingine, lakini ndo hali halisi ilivyo.
Onyesho linalofuata sasa ni kulalia misumari.
Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea katika maonyesho haya ya makamando, sasa tumeona mbao imewekewa misumari mingi sana.
Onyesho hili linafanywa na Private Ibrahim Saidi Ngwira.
Sasa tuone inakuwaje. Misumari ndio hiyo hapo imesimama vizuri, na mtu sasa anapita katika mgongo wake, anaweka mgongo wake kama hivyo, kama mnavyoona. Si jambo la masihara na wala sio uchawi wala mazingaombwe. Mtu anaenda watu wanapita kwa kumkanyaga kutumia kifua chake, na misumari iko katika mgongo wake akiwa amevua shati.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, bila kupata mafunzo ya aina hii unaweza ukalalia misumari.
Chonga, mimi siwezi kuamini jambo kama hili. Unalisemaje?
Akipita binadamu mwenzio juu yako, basi misumari hiyo inaweza ikapitiliza kutoka mgongoni hadi mgongoni.
Ndio hayo yanayofanyika hapa, na mgongo wake kama unavyoona huwa hauchuruziki damu wala nini, ni mazoezi tu Mwanaheri, usishangae sana ukafikiri labda kuna si misumari, labda ni vijiti fulani ni misumari kama hii misumari ambayo tunaifahamu, lakini ni mazoezi tu. Ama hakika ni onyesho ambalo limevuta hisia za